Bendera nyeusi, ufaulu duni ikatundikwe pale shuleni. Wakiamka asubuhi wanaiona.
Haya yameelezwa baada ya division ya elimu ya awali na msingi kufanya uchambuzi na tathmini ya matokeo ya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi na upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 mwaka 2023, ambapo pia wamelenga kuweka mkakati kiwilaya kuboresha elimu.
Suala la ufaulu tusimwachie mwalimu mkuu peke yake. Mkuu wa shule, mwalimu mkuu wana nafasi zao, lakini na viongozi wana wakati wao. Diwani anajisikiaje kwenye eneo lake la kijiji na kata yake? Ufaulu ni uko duni kiasi hicho. Lakini tukitaka kutoa pongezi hivi hivyo, diwani hawepo hapo, mwenyekiti hawepo hapo, na wengine wapo hapo, na wao wabebe pongezi hizo. Lakini wakitoka hapa ndani ya kipindi cha wiki moja wakafanya mikutano ya kijiji, wazunguke kwenye kile kijiji, wawaeleze, ndugu zangu, tumepewa bendera nyeusi ya ufaulu duni.
Akizungumzia sababu za shule ya msingi Olemugi iliyopo kata ya Namelok kuwa nafasi ya mwisho kiwilaya na asijue cha kufanya, mratibu wa elimu kata ya Namelok hapa anasema.
Madarasa yako matatu. Sasa kipindi cha mvua zikinyesha watoto wanakaa nje. Mvua zikinyesha watoto wanaingia kwenye chumba kimoja wote. La saba, darasa la 4 na darasa la kwanza ndio wanaingia darasani.
Afisa elimu msingi Papa Kinkai akizungumzia hali ya shule hiyo na jitihada za serikali anasema.
Pale Olemugi tumepeleka milioni 6 kupitia mfuko wa jimbo kwa ajili ya kusaidia kukamilisha madarasa mawili ambayo yamejengwa na wananchi mpaka hatua ya gebo, lakini pia kupitia mapato ya ndani kwa mwaka huu tunaoandaa wa 24/25 tumepanga pia milioni 30, lakini tuiokoe kama tulivyookoa Amei, Lengatei na Isukuta.
Sawa.
Hata hivyo, kauli ya serikali kuhusu suala la elimu ikatolewa.
Kwa kisingizio cha madarasa kinakoma sasa. Kikisha koma sasa, una kazi ya kufanya. Unamwahidi nini mkuu wa wilaya?
Mimi nakuahidi kama mtatutekelezea kujenga madarasa, na tukaongezea walimu kidogo, kwa sababu sasa hivi tuko walimu.
Sasa tumeingia na kwa walimu kidogo, sio?
Na walimu kidogo, kwa sababu sasa hivi watakuwa walimu watano, mmoja ametoka. Na kuahidi kwamba shule itafanya vizuri.
Nikiripotia EATV kutoka hapa Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.